Tukiheshimu sehemu ya wananchi wetu, tumekuwa tukiheshimu Watanzania wenzetu, tukaona leo Mwanza kuna game kubwa, tukaongea na mkurugenzi wa TAC kwamba lazima Mwanza kinuke. Kama mnavyoona stage iko tayari. Tukishamaliza press conference tunahamia kwenye sound check, baada ya hapo tunaondoka. Nimekwambia sisi watu wa Morogoro tutaileta mvua mchana, usiku tunaweka hakuna mvua kabisa hapa, haitonyesha biidhnillah.
Hilo ndio basi
Baada ya kusema hayo, tumkaribishe kidogo mwenyeji wetu wa hapa, alafu tutampa CEO atuambie ametuandalia nini, ulinzi upoje, sababu kijiji bila wazee ni ule, si ndio? Karibu mwenyeji.
Asante sana Tano. Kwa kifupi sisi tumejipanga na maandalizi yetu na kama mnavyoyaona. Kikubwa ni kuwapatia wananchi wanachokitarajia, na sisi tumeweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama iko shwari, lakini pia entertainment siwezi nikaiongelea sana kwa sababu mbele yetu tuko na Simba na anajulikana huwa anafanya kwenye stage. Kwa hiyo tusipoteze muda mrefu sana, niwatakie kila la heri wapenzi wa mpira, mashabiki wa Simba na Yanga, na tunatumaini huu mchezo utaisha kwa amani. Nimkaribishe Simba mwenyewe aweze kumaliza mjadala. Karibu Simba.
Kwenye spika mzuri. Shwari jamani. Ndugu zangu wa Mwanza, mambo vipi? Kwanza kabisa niwaambie na faraja kubwa sana leo kuwepo Mwanza, lakini kuwepo nikiwa niko mzima wa afya, nikiwa nimekuja na timu nzima, taasisi yote, tukiwa tumekuja na nyimbo mpya, energy mpya, kila kitu kipya, hadi muonekano mpya na ndevu waambie. Kwa kipekee kwanza kabisa niwashukuru sana Kaski kwa kunikutanisha ndugu zangu wa Mwanza siku ya leo. Lakini licha ya kunikutanisha nao, kuifanya Mwanza ndio kuwa mkoa wa kwanza wa kipekee watu kuzisikiliza zikiimbwa na kuchezwa nyimbo za kwenye foa. Na toka mwaka uingie huu tumekuwa tukiachia mawe back to back. Back to back, na sikumbuki mara mwisho nilikuwa na perform lini Mwanza, lakini ukiacha pia kuperform katika namna kama ya leo. Leo hapa Kaski. Si Mwenyezi Mungu mwenyewe alishikie. Niko na full team, dancers wa kutosha, niko na bendi yote, niko na ma DJs, niko na kamati nzima iko hapa kuhakikisha wana Mwanza wanapata burudani.